Na katika kaunti jirani ya Mombasa ni kwamba waziri wa michezo na utamaduni Balozi Amina Mohamed amekariri kuwa ni sharti kwa wadau wa utalii kubuni mbinu tofauti za kuwavutia watalii na kuwawezesha sekta hiyo kufufuka tena. Amina alikuwa akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa kampeni inayolenga kuinua utalii wa humu nchini kupitia maeneo ya kihistoria na turathi za kitaifa huko Mombasa. Francis Mtalaki anaarifu zaidi.
Ni fataki zikishamiri katika hafla ya uzinduzi wa kampeni ya kuboresha utalii katika maeneo ya kihistoria na turathi za kitaifa eneo la Fort Jesus. Janga la COVID-19 liliwawekea breki wadau na watalii wa hapa.
So this was a wonderful place to begin storytelling about our country's history, about our heritage, about our journey as a country. We are continuing this with what we have launched at the museum in Nairobi, which is the program, and I think many of you were there when we launched it, the program on the people of Kenya, Utamaduni Wetu, where we unveiled all the heroes and heroines of our country from across the country, from every community,
Wadau katika sekta ya utalii sasa wanalenga kutumia utamaduni huu, ila kafyu ndiyo changamoto kuu kwao, kutokana na kuwa tamasha kama hizi zinazobadilisha taswira ya maeneo ya kihistoria zinafanyika usiku hapa katika eneo la Fort Jesus, wakilazimika kuandaa tamasha hizi mara tatu kwa wiki, saa 1 kila siku, ili kuwaruhusu wanaofika kujivinjari kuweza kurudi nyumbani kabla ya saa za kafyu kuanza.
giving us a sense of pride, a sense of dignity, a sense that this is not our beginning, that this is a continuation of a journey that began a long time ago. And so we'll continue doing this as we move forward, so that we can take pride in everything that has happened in our country. The good, the bad, and the ugly as well. It's all part of our history, and we will have to acknowledge it, we'll have to own it, and of course we'll have to celebrate it in different ways.
Katika kipindi cha miaka 10, serikali na wadau katika sekta hii wanatazamia kuwekeza shilingi bilioni 20. Kampeni hii pia ikilenga sehemu zingine zinazovutia watalii, hasa pwani ya Kenya ambapo wengi hutegemea utalii kwa maisha ya siku. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.